Waaganao ndio wapatanao, tuliagana ufukweni, tunapatana sasa mwambani, tukisema yuko hapa.
Hey. Na mpenzi mtazamaji, Saka Saka Talanta, nakwambia leo kunanyesha bana, unajua kuna baridi sana. Alright, karibu sana kwenye mpango mzima wa Saka Saka Talanta. Hiki ni kipindi ambacho tunaangazia talanta yako wewe mwenyewe. Ufahamishe jina lako, najua watu wengine wamekuonaona kwenye mitandao ya kijamii bana.
Jina langu ni Mr. Kelvin Nyakundi.
Kelvin Nyakundi.
Yeah.
Nyakundi, hivi nyumbani ni wapi? Umezaliwa wapi? Na labda hapa Nairobi unajishughulisha na nini? Labda au uko hapo kwenye maeneo haya ya Thika?
Nyumbani ni Migori County, mtaa wa Kehancha. Yeah, na nipo Nairobi kwa ajili ya masomo. Masomo ndio yalinileta Nairobi, lakini kando na masomo pia nafanya mziki na talanta zangu.
Kwa hiyo kando na masomo wafanya mziki, talanta kama gani hivi? Watu wanataka kujua, wajua watu wanapenda sana Kangwana Media akionesha, akiwapa vijana waoneshe ubabe wao. Sasa talanta yako ni gani, Kelvin?
Talanta ya utangazaji tu, unaweza sema mimi ni mlumbi.
Aha.
Yeah.
Haya, sasa hivi unapenda kwenye wanahabari, kuna wanahabari wa soka, wanahabari wa news yenyewe, kuanka, kupresent, huko kwenye maeneo yapi?
Mi napenda ule wanahabari wa kupeana ushauri na usia kwa watu.
Usia.
Yeah.
Sasa hivi hebu tuanze hapa na kupatia kama dakika moja alafu nikusikilize wewe, au sio?
Yeah, exactly. Naam, bila shaka popote pale ulipo, ujambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu, ikiwa ni wakati mwingine tunapatana hewani na natumai ya kwamba buheri wa afya siku zote. Niite wako kaka Kelvin Nyakundi, nami nitaitikia. Walisema waaganao ndio wapatanao, tuliagana ufukweni, tunapatana sasa mambani. Mtazamaji wangu nisikilize, aliniambia mamangu siku moja, mwanangu, sauti ya mnyonge au maskini haiendi mbali. Akaniambia, mwanangu, jitahidi sana ili siku moja sauti yako isikike. Nikamhakikishia mama, naenda shuleni, nitajitia nibo masomoni, nitajinyima, nitajifunga kibwebwe, hata kama nitalala njaa. Nikamhakikishia mama, siku moja utapigiwa makofi kwa sababu yangu. Nikamhakikishia mama pia, nikamwambia mama, siku moja utaitwa Ikulu kwa sababu yangu. Nisikilize ndugu zangu, ni nini ambacho nataka niwaambie? Tutatimiza ndoto zetu iwapo tu dua letu tutampa Mwenyezi Mungu. Naye babangu hakusita, aliniita kijanangu, njoo nikupe ndumo, njoo nikupe usia. Akaniambia, baba, kwenye maisha utapitia kufeli, kwenye pitepite za maisha utapanga hili litatokea lile, utapanga lile litatokea hili, lakini unapofeli usiache ndoto zako zikaangamia. Unapofeli usiache maono na fikra zako zikapotea. Unapofeli anguka, inuka, jikukute tena, songa mbele. Maana Yesu katika safari yake ya ukombozi alianguka mara tatu na baadaye alimkomboa mwanadamu. Petero katika safari yake ya kuvua samaki usiku kucha hakuweza kupata chochote, ila Yesu alipokuja akavua samaki wengi ajabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi.
Nyakundi. Ai.
Exactly.
Kelvin Nyakundi, sasa hivi upo hapa wasomea nini?
Nimemaliza kusomea ualimu, na ngoja graduation yangu.
Kwa hiyo upo tayari ama una miezi mingapi hivi kabla uweze kuhitimu?
Yeah, nita graduate next year July.
Next year.
Yeah.
Kevin, pia kuna watu ambao wameangalia kanda zako za video na wamekuona ni kama umekuwa na launch hapa na pale. Kelvin anaimba nyimbo gani kwa yule mtazamaji wa kwanza kwanza ambaye anakufahamu hapa?
Mr. Kelvin ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yeah, na nimeokoka ndio maana naimba nyimbo za Injili. Yeah, exactly.
Hebu sasa tupe tune kidogo ya au tupatie wimbo moja kwa zile ambazo umeimba.
Tatazama na jana yangu, nitazame na leo yangu, tatazama machozi yangu, nitazame furaha yangu, tatazama juhudi zangu, nitazame matunda yangu, niseme umetenda Mungu, niseme umefanya Baba. Amen, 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 amen.
Wow, amazing sana. Kwa hiyo sasa hivi umetoa nyimbo ngapi labda ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii?
Nimefanya album mbili, huu ambao nimeuimba sasa hivi ni latest song, uko pale YouTube unacheza vizuri.
Aha.
Yeah.
Sasa kuna ngoma nyingine ambayo pia watu tunapenda sana. Yuko wapi?
Yuko hapa Mungu wangu.
Yuko hapa Mungu wangu.
Yeah.
Yuko hapa fanye jambo.
Nye jambo pa Mungu wangu, yuko hapa kuinue leo.
Yuko hapa Mungu wangu. Yuko hapa funue leo. Ah, tuende.
Yuko hapa Mungu wangu, yuko hapa fanye jambo. Yuko hapa Mungu wangu, yuko hapa kuinue leo. Waganao ndio wapata nao, tuliagana ufukweni, tunapatana sasa mwambani.
Hey.
Tukisema yuko hapa, pema ni pemu, sijapo pema tena. Ukipema sipema tena, wanavyosema wajuzi wa maneno. Yuko hapa Mungu wangu, shangilia, shangilia, shangilia.
Unajua wakati unaimba huo wimbo nahisi ya kwamba nianze
Waanze kushangilia.
kushangilia kwa juu ya nini. Kwa hiyo hadi hivi sasa tumeona mkiwa kwenye launch na mtu ambaye ni mkubwa sana, anatambulika sio hapa nchini Kenya yake, Kenya pekee, nje ya taifa la Kenya.
Yeah. Yeah.
Nazungumzia Robert
Yeah. Burale.
Burale.
Yeah.
Hivi uhusiano wako na Burale ukoje? Unaweza ambia mtazamaji wa Kangwana Media?
Pastor Robert Burale is a dad to me. Ni kama baba yani. He's a mentor. He's one of the person who has stood with me since I started my music journey. Tangu nilipoanza huduma hii ya uimbaji, yeye amekuwa kama baba, yani mentor kwangu.
Aha.
Amekuwa akiniongoza kupitia uhusiano wake, kufuata mahekima zake na maarifa zake. Nimekuwa nikimfuatilia sana na amekuwa kama baba kwangu. Unajua ni vibaya sana kukosa kutambua uwepo wa yule mtu ambaye amesimama na wewe
Aha. Ni safari hii.
kwa safari hii ya uimbaji.
Naam.
So ni kama baba na I really honor him na nampenda sana.
Ni babako wa kiroho na amekulea sana.
Yeah, exactly. Yeah, mimi tangu nije Nairobi ni yeye nimejua.
Ah.
So nimekuwa nikimfuatilia, nimekuwa nikifuatilia mahubiri yake na ni pastor. So mi nikasema, nikaenda nikamwambia mi nitaka uwe baba wangu yani. Yeah, uwe mentor wangu, na akakubali.
Akakubali.
Yeah.
Unajua sio rahisi kwamba kufikia wale watu ambao wanajulikana hapa jijini na vile vile kuwapata wao wenyewe, labda na nambari kubwa za watu ambao wanawafuatilia zaidi.
Yeah.
Sasa wewe mlipatanaje na Burale?
Nitaweza sema wakati nilijiunga na shule ya Mount Kenya University, sikuwa nimejigundua yani ile self identity yangu mwenyewe, mimi ni nani, nilitumwa nini kufanya hapa duniani. So nilimkuta huyu mchungaji mmoja anaitwa Pastor Chris Mnene, na kuna wakati alimuinvite Pastor Robert Burale shuleni, so wakati wa service moja, na anakumbuka hadi topic ambayo alihubiri hiyo siku, God of the Second Chances, na Mungu wa nafasi nyingine.
Aha. Mungu. Aha.
Yeah, wa nafasi nyingine.
Naam.
So nikahisi ya kwamba kuna nafasi ambayo Mungu anataka nipe nyingine. Na kupitia mahubiri yake nikaka impacted sana, nikaenda nikaombewa, nikamfuata mchungaji Chris, nikamwambia ningependa sana kumjua Pastor Robert Burale kwa undani, akanipeleka tukapigwa picha na yeye.
Aha.
Na wakati huo hakunijua vizuri, lakini tulikutana na yeye katika maeneo tofauti, maana nilikuwa namfuata kila alikokuwa anaenda, na tukapatana kujuana zaidi.
Aha. Na hivyo sasa ndo ulimjua zaidi.
Exactly. Yeah.
Kwa hiyo miaka 5 ijayo, naona muda unazidi kukimbia hapa na pale.
Yeah.
Kelvin Nyakundi ambaye ni minister hivi sasa anajiona akiwa wapi?
Siwezi kupredict, lakini mimi huwa nasema ya kwamba Mungu anajua safari yetu, anajua jana yetu na anajua kesho yetu, anajua mahali ambapo tutaenda. Kila ambacho najua ni kwamba Mungu ananiwazia mema. Ya mahali ambapo nilikuwa jana si ambapo nilipo leo na si ambapo nitakuwa kesho. Nitazidi kuinuka, lakini baada ya miaka 5 tarajia kuona kijana wenu, kijana ambaye atakuwa mwanga kwa jamii na taa kwa jamii.
Aha, atakuwa anatimiza mengi.
Yeah, exactly. Yeah, exactly. Kwa maana nina maono mingi sana.
Sasa
So nina imani ya kwamba mimi ni mmoja wa Daudi wa kizazi cha sasa.
The rising David of this generation, ambaye nimeteuliwa na Mungu kama Daudi kuweza kuwakilisha generation ama kizazi changu cha sasa. Exactly.
Nadhani tukifanya mahojiano mara ya mwisho tulikuwa pale shule yenyewe, chuo kikuu cha Mount Kenya, au sio?
Yeah, tulikuwa chuo kikuu cha Mount Kenya.
Na kutoka hiyo siku naweza sema ya kwamba sikuwa nimeanza hata mimi mwenyewe shule, bado nilikuwa tu high school ndo nimemalizia, lakini ulinipokea vizuri kabisa hapa jijini, na naweza sema kwamba unaenda mbali, sauti yako watu wanaipenda hapa nje, nyimbo zako watu wanazipenda kwa sababu sio kwa sababu ni sauti nzuri, lakini wao wanazipenda kwa sababu ya ujumbe unaotoa pia ni ujumbe mwafaka zaidi kwa kwetu vijana, kwa kila mtu, ujumbe ambao unafaa kila mtu.
Yeah. Asante. Yeah.
Najua utaenda mbali na nadhani tutakuwa tunatagusana pia.
Asante sana, nashukuru Kangwana. Asante sana, nashukuru na umekuwa ndugu wa dhati sana. Huwa nakuombea, najua una maono makubwa sana. Mungu azidi kukubariki na tutatembea pamoja kwenye safari hii.
Tupo kwenye safari, sisi ni wapambanaji.
Yeah. Exactly. Tutatimiza ndoto zetu.
Tutazimiza ndoto, sio?
Yeah.
Sasa ujumbe wako kwa yule kijana ambaye ndo anaanza yeye, haja rekodi hata ngoma yake moja yake kwenye mitandao ya kijamii ni upi?
Mi hupenda kuambia vijana ambao hawajaanza chochote pale nje, take a risk. Kuna kitu inaitwa principle of risk taking. Ya usiongoje mtu akuja akupe pesa, usiongoje mtu akuja akusapoti ama nini.
Aha.
Take risk and start something. Ya usiongoje watu, imagine huwa naambia watu provision always follows a vision. So kama hauna vision yoyote, hakuna mtu yoyote ambaye atakusupport ama akushike mkono. Wewe ni Kangwana kwa sababu una vision, na wale watu wote ambao wamekusurround, wale watu wengi ambao wamekufollow, wanakufollow kwa sababu uko na vision ambayo umebeba. So mi nataka niambie vijana wenzangu huko chini, kaa chini, tafuta vision. Tafuta kitu ambacho unaweza fanya kwa hii world na kwa hii generation. Ukiwa na vision utapata watu wa kusupport na utapata provision. Be a risk taker.
Be a risk taker.
Exactly.
Sasa tukimalizia, labda kwenye mitandao ya kijamii watakupataje?
Kwenye Instagram huwa napenda kuanza na Instagram, maana ndio niko na following kubwa huko.
Aha.
Gospel Minister Kelvin Nyakundi. Kwenye TikTok ni Mr. Kelvin Nyakundi the Gospel Minister. Kwenye YouTube ni Mr. Kelvin Nyakundi the Gospel Minister. Kwenye Facebook ni Kelvin Nyakundi ama Mr. Kelvin Nyakundi the Gospel Minister. I'm also the founder of the KN Music Ministry. Yeah.
Kelvin Nyakundi Ministry.
Yeah, music ministry. It is a ministry.
Music Ministry.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ndo mwanzilishi na unaona hii ministry yako itapigaje unapoiangalia jinsi imeanza? Imeanza lini?
Nilianza ministry hii last year. We are now in a group of around 100 people, 100 leaders who are in that group, na tuko na population ya watu wengi. Our main aim is to support local talents. Ya tukienda kwa church, tukienda kwa function yoyote, tuone ya kwamba huyu ako na talent anaweza imba, tunamchukua tunampeleka studio. Kama ministry tunaona venye tunaweza msupport.
Aha.
Yeah.
Una maono mazuri. Mimi nakutakia tu kila la heri ndugu yangu, Mola atatimiza, Mungu yupo, au sio?
Asante sana. Amen. Amen.
Sasa kabla niondoke, najua unajua mwimbaji kutoka kwenye jukwaa kama hajamalizia tena na wimbo atakuwa anaharibu.
Yeah. Yeah.
Sasa nakuachia kipaza sauti utumalizie show Sakasaka Talanta, alafu ukimaliza waambie wazidi kutazama Sakasaka Talanta ndani ya Kangwana Media, au sio?
Sawa sawa.
Haya, kazi kwako.
Unifunze kuvumilia, unifunze, unifunze kuvumilia, unifunze Baba, unifunze kuvumilia, unifunze, unifunze kuvumilia, unifunze Baba. Ninajua na tatizo langu utalitatua, ninajua na shida zangu utazitatua, ninajua na mwili wangu utauponya. Unifunze kuvumilia, unifunze Baba. This is Mr. Kelvin Nyakundi, the Gospel Minister. Nifuatilie pale kwenye mtandao wa YouTube. Barikiwa na nyimbo zangu na Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia Kangwana Media na Sakasaka na Talanta, na Mungu akubariki sana. Shukrani.